Karibu katika kipindi chetu cha Mbiu ya Heri, ambapo ni mwendelezo wa vipindi vinavyokujia kutoka katika Seminari Kuu ya Familia Takatifu Mwendakulima iliyopo Jimbo Katoliki la Kahama. Mada yetu ya leo tutazungumzia juu ya sakramenti ya kitubio ikihusishanishwa na maandiko matakatifu katika wokovu wa mwanadamu. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Frateri Amos Alexander Bwibonela, frateli wa Jimbo Katoliki la Kahama, ninayesoma masomo ya teolojia katika Seminari Kuu ya Familia Takatifu Mwendakulima. Lakini kabla hatujaanza kipindi chetu cha leo, niwaalike tuanze kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzieneze nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi itageuka. Tuombe. Ee Mungu uliyefundisha nyoyo za waumini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunaomba tuongozwe na yule Roho, tutende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tutaanza mada yetu na sehemu ya kwanza ambayo inatuonyesha huruma ya Mungu na sakramenti ya kitubio. Huruma ya Mungu ni moyo wake wa upendo wa kina wa daima kwa mwanadamu usio na masharti, hasa wale waliopotoka au waliojeruhiwa na dhambi. Huruma ya Mungu ni tabia ya Mungu ya kutokusita kutusamehe sisi kila mara tunapomrudia kwa toba ya kweli. Huruma hii haitegemei sisi kuwa wakamilifu, bali ni zawadi ya Mungu anayetamani kila mtu apate wokovu. Katika historia ya wokovu, Mungu ameendelea kujifunua si tu kama muumba, bali kama Baba mwenye huruma anayewakumbatia watoto wake waliopotea. Sakramenti ya kitubio, ambayo pia huitwa sakramenti ya upatanisho, ni njia ya neema aliyoanzisha Yesu ili mwanadamu aweze kurudishiwa hali yake ya asili baada ya kuanguka katika dhambi. Kupitia sakramenti hii, Mkristo anajinyenyekeza mbele ya Mungu kwa kuungama dhambi zake, kutubu kwa moyo na kupokea msamaha kupitia huduma ya kuhani. Ni tendo takatifu linalomrudisha mtu katika ushirika wa Mungu na jumuiya ya waamini. Katika sakramenti hii, huruma ya Mungu inaonekana kwa namna ya pekee kwa kuwa inafungua mlango wa upya wa maisha, amani ya moyo na nguvu ya kushinda majaribu. Kwa hiyo, huruma ya Mungu na sakramenti ya kitubio havitenganishwi. Huruma ndicho kiini cha kitubio na kitubio ndicho kielelezo cha huruma hiyo katika maisha ya kila siku ya waamini. Kila tunapotubu kwa dhati, tunakutana na uso wa Mungu usiohukumu, bali unaokumbatia na kutuhakikishia kwamba hakuna dhambi isiyosameheka mbele ya upendo wake usio na kipimo. Sakramenti hii ni chanzo cha matumaini, furaha na uzima wa kiroho kwa kila Mkristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya kupata ufafanuzi juu ya nini maana ya huruma ya Mungu na sakramenti ya kitubio, sasa tuone kwa undani msingi wa huruma ya Mungu katika maandiko matakatifu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika kipengele hiki tutaona namna maandiko matakatifu yalivyoichambua huruma ya Mungu tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya. Tuanze na Agano la Kale. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, katika Agano la Kale huruma ya Mungu imejidhihirisha tangu anguko la wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva, ambao baada ya kutenda dhambi walijitenga na Mungu, na hapo Mungu alikuwa kinyume na maovu ya mwanadamu.
Kutokana na upendo wa Mungu usiopimika, aliamua kumrudisha kiumbe wake aliyepotea katika dhambi kwa kuweka katika mwanadamu utambuzi wa mema na mabaya na wajibu wa kutenda mema na kuacha mabaya ili aendeleze urafiki wake na Mungu. Rejea kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 19. Upendo huo wa Mungu ulidhihirisha huruma yake kuu kwa mwanadamu kwa kustawisha na kueneza uzao ukiambatana na kuangamiza wale waliokuwa wakaidi na kubariki wale walioshika maagizo yake. Mungu aliweka maagano na Abrahamu kuwa atauzidisha uzao wake na kufanya taifa kubwa ambalo kwa vinywa vya manabii lilitabiriwa kuwa Kristo atazaliwa humo na kuendeleza huruma ya Mungu kwa vizazi na vizazi. Rejea kitabu cha Hesabu sura ya 24 aya ya 17 na kitabu cha Nabii Mika sura ya 5 aya ya 2. Tangu Abrahamu uzao wake ulikuwa na kubarikiwa na kuunda taifa la Israeli ambalo Mungu aliwachagua kuwa watu wake kwa imani ya Abrahamu. Na hata baada ya taifa hilo kwenda Misri, Mungu alishika ahadi yake ya kumlinda na kumkomboa mwanadamu dhidi ya maadui wake. Ndipo huruma yake inawapata wana wa Israeli kupitia Musa ambaye aliwaongoza kwa nguvu ya Mungu kutoka katika utawala na utumwa wa Farao, mfalme wa Misri, kwa kuonyesha uwezo na maajabu yake makuu dhidi ya maadui, na hivyo wakafanikiwa kuingia katika nchi walioahidiwa. Rejea kitabu cha Kutoka sura ya 3 aya ya 1 hadi ya 12. Tukumbuke kuwa safari nzima ya wokovu wa wana wa Israeli ilikuwa ni safari ya majaribu na magumu mengi, lakini daima huruma ya Mungu ilikuwa pamoja nao usiku na mchana. Kama ilivyo leo ya kuwa Mungu kwa huruma yake anawakomboa wanadamu kwa sakramenti ya kitubio kupitia vyombo vyake dhaifu, yaani makuhani, kwa nafsi ya Kristo, ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli, ambapo Mungu aliwachagua Walawi kuwa makuhani wawatolee sadaka kwa ajili ya maondoleo ya dhambi na upatanisho baina yao na Mungu. Rejea kitabu cha Walawi sura ya 8 aya ya 1 hadi ya 22. Kutokana na ukaidi wa mwanadamu, licha ya yote Mungu aliyowatendea, bado waliendelea kutenda kinyume cha maagizo yake. Ndipo wanajikuta wanaangukia katika mikono ya watesi na utumwa huko Babeli. Lakini kutokana na kuzidi kwa mahangaiko na mateso, wanamlilia Mungu na kumwomba msamaha wa dhambi na maovu yao. Mungu naye anadhihirisha huruma yake kwa kuwatendea mema na kuwakirimia mahitaji yao, ili ukuu wa Mungu udhihirike kama muumbaji na mtunzaji wa mwanadamu. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 13 aya ya 1 hadi ya 14, kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 50 aya ya 8 hadi ya 20 na ile sura ya 29 aya ya 4 hadi ya 7. Huruma ya Mungu kwa watu wake inaendelea kushamiri kupitia manabii, wafalme na makuhani ambao wanawaongoza watu wa Mungu na kuwaelekeza kwa Mungu. Hivyo kupitia taifa takatifu la Mungu anatabiriwa kuzaliwa mkombozi wa wanadamu, ndiye nafsi ya pili ya Mungu Baba. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 aya ya 14 na ile sura ya 9 aya ya 6. Kuonyesha upendo mkuu wa Mungu na huruma yake kuu kwa watu, ambaye nafsi yake aliweka sakramenti kama tutakavyoona katika Agano Jipya, ili ziwe nyenzo za kuendeleza huruma kuu ya Mungu kwa kujipatia wokovu.
Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya kuona huruma ya Mungu katika maandiko matakatifu kwa namna pekee Agano la Kale, basi tuone maandiko matakatifu katika Agano Jipya yanavyoeleza huruma ya Mungu. Ieleweke kuwa Agano Jipya linajumlisha habari za Kristo katika ujumla wake tangu kuzaliwa, kifo, ufufuko na kupaa kwake mbinguni, ikilenga kuleta wokovu wa mwanadamu. Katika Agano Jipya, huruma ya Mungu inajifunua kwetu kupitia mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Huruma hiyo inaanza na kuzaliwa kwake kama ilivyotabiriwa na manabii tangu zamani ya kuwa atazaliwa katika shina la Yese, Masiha ambaye ataukomboa ulimwengu kutoka dhambi. Rejea Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya kwanza aya ya kwanza hadi ya 17. Tendo hili ni hali ya juu sana ya upendo wa Mungu kwetu, kuchukua hali ya mwanadamu ili aokoe watu wake kwa nafsi ya Yesu. Hii ni huruma isiyoelezeka ambayo mwanadamu ameipata bila mastahili kutoka kwa muumba wake. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, Yesu alianza kudhihirisha huruma ya Mungu kwetu hadharani katika utume wake kwa kutoa dira na dhumuni la kupitia chuo cha nabii Isaya ya kwamba Bwana amenituma kuwatangazia maskini habari njema ya wokovu na kuwaponya waliosetwa, vipofu, na kutangaza ya kwamba watu watafunguliwa minyororo ya dhambi, lakini pia watafanywa kuwa taifa na watu wa Mungu. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 4 aya ya 18 hadi ya 19. Habari hii ikiambatana na kumuona mwanadamu katika dhambi, kumwokoa mwanadamu katika dhambi kwa kumrudishia hadhi yake ambayo aliipoteza na sasa kuitwa mwana wa Mungu. Utume huu wa Yesu ulistawi sana na kuenea ulimwenguni kote, na ni utume huo huo uliopelekea kilele cha tendo la huruma ya Mungu kwetu lijulikanalo kama fumbo la wokovu wetu, yaani mateso, kifo na ufufuko wa Kristo. Kwa kutoa sadaka moja na ya milele kwa kufa msalabani kwa ajili yetu. Rejea waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya 5 aya ya 21. Tukumbuke kuwa Yesu alipokuwa juu ya msalaba alituombea msamaha kwa Mungu kutokana na dhambi zetu. Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Rejea Injili ya Mtakatifu Luka sura ya 23 aya ya 34. Hii ni huruma ya pekee ambayo Mungu anaidhihirisha kwetu kwa kuitoa nafsi ya mwanaye kwetu afe kwa ajili ya kulipa deni la dhambi zetu. Rejea Injili ya Yohane sura ya 3 aya ya 16. Huruma ya Mungu kwetu imepata ukamilifu wake kwa ufufuko wa Kristo kutoka mauti, na hii imeambatana na kupelekwa Roho Mtakatifu kwetu ambaye ndiye nguvu yetu ya kupambana dhidi ya dhambi, na ni huyo huyo Roho anayefanya kazi katika sakramenti za kanisa ikiwemo sakramenti ya kitubio. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya ya 22 hadi 23. Baada ya ufufuko wa Kristo, Yesu anawapa mitume uwezo wa kuondoa dhambi kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, ya kuwa wowote mtakaowaondolea dhambi wameondolewa, na wowote mtakaowafungia dhambi wamefungiwa. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya 22 hadi 23. Kwa kufanya hivyo, alianzisha sakramenti ya kitubio kwa mitume wake, na ikawa hivyo hata leo kwa makuhani, ambao kwao watu huondolewa dhambi kwa nguvu ile ile ya Roho Mtakatifu Kristo aliyoianzisha. Pendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya kuona huruma ya Mungu katika muktadha wa maandiko matakatifu, basi tuone sehemu inayofuata ambayo inatuonyesha huruma ya Mungu na sakramenti ya kitubio katika maisha ya Mkristo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, huruma ya Mungu ni tendo la Mungu mwenyewe la kutuunganisha naye pasipo mastahili yetu kutoka hali yetu ya dhambi na udhaifu baada ya kumwasi Mungu kupitia dhambi ya asili ya Adamu na Eva. Ikumbukwe kuwa huruma ya Mungu haina mipaka. Ni Mungu mwenyewe ambaye anaanzisha upatanisho huo kwa mwanadamu, ikiwa ni kujifunua kwa upendo wake mkuu kwetu. Hakuna mwanadamu mwenye mastahili ya kupata huruma ya Mungu, bali ni upendeleo ambao Mungu ameuonyesha kwetu, iwe ni chachu ya sisi kujirudi kutoka dhambi na pia kutambua ukuu wake kwetu. Mungu mwenyewe ndiye chimbuko la huruma yenyewe. Huruma hiyo ilianza na wazazi wetu Adamu na Eva, ikiambatana na wajibu na matokeo yaliyosababishwa na kuasi kwao, ambao Mungu aliutoa ikiwa ni sehemu ya mwanadamu kutambua makosa yake na ya kuwa hakustahili kuitwa mwana wa Mungu, lakini Mungu aliendelea kuwakirimia mema. Moja kati ya matokeo hayo ni kifo, ambapo kila mmoja anahitaji kufa akiwa na hali ya neema ya utakaso ambayo ndiyo matunda ya huruma ya Mungu iliyo katika sakramenti ya kitubio. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 399 hadi 400. Huruma hiyo ya Mungu aliendelea kuifunua kwa watu wake vizazi na vizazi mpaka imekuja kujidhihirisha katika hali ya pekee kwa utabiri wa ujio wa nafsi ya pili ya Mungu kuchukua mwili na kuja kumkomboa mwanadamu katika utumwa wa dhambi. Kuzaliwa kwake ni ujio wa Mungu kwetu, kuja kutupatanisha naye tena kwa nafsi ya pili ya Mungu. Baada ya ufufuko wake, ikiwa amekwisha timiza wajibu wake wa wokovu, alipaa mbinguni kwa Baba, na hapo wokovu wa mwanadamu ulipaswa kuendelea, na ndiyo sababu anampeleka Roho Mtakatifu wa Mungu kwa mitume awaongoze na kuwapa nguvu ya kimungu ya kutoa upatanisho kwa sakramenti ya kitubio ambayo Kristo aliiacha kama nyenzo kwa mitume ya kuokoa watu na kurithishwa kwa makuhani hata hivi leo. Rejea Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 20 aya 21 hadi 23. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, sakramenti ya kitubio ikiwa ni ishara ya uponyaji wa mwanadamu, ni mwendelezo wa matokeo ya huruma ya Mungu ambayo Kristo alianzisha akawapa mitume uwezo wa kuondolea watu dhambi na kuwapatanisha na Mungu. Huruma hii iliyo katika sakramenti ya kitubio inamwalika kila mbatizwa kuwajibika kwayo ili imfae kwa wokovu wake. Wajibu huo unadai mambo matatu. Kwanza, kujuta na kukusudia kuacha dhambi. Jambo la pili, kuungama dhambi, na jambo la tatu, kutimiza malipizi. Rejea Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 450 hadi 460. Anayeungama dhambi anapaswa kuwa wazi mbele ya kuhani kwa imani, akijua ya kuwa Mungu ndiye anayefanya upatanisho kupitia nafsi ya kuhani aliye chombo dhaifu kabisa. Rejea Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 2 aya ya 5. Kwa kuwa sisi tuliipoteza neema ya utakaso ambayo alituumba kwayo, nasi tunaendelea kuitwa watoto wa Mungu kwa sababu tu Mungu aliupenda ulimwengu upeo akatukirimia huruma yake iliyotimilika katika nafsi ya Kristo kufa msalabani. Tunapaswa kushiriki katika huruma hiyo tukitolea sadaka ya maisha kwa mfano wa Kristo, tukijikatalia kutenda yale ambayo yapo kinyume na matakwa ya Mungu ili tuhesabiwe haki. Tukumbuke kuwa huruma ya Mungu ipo katika sakramenti ya kitubio, na hivyo hatuna budi kuamini juu ya nguvu ya sakramenti hiyo ya wokovu kwetu, tukijua kuwa asiyeamini juu ya wokovu huo Hasadiki juu ya utendaji wa Roho Mtakatifu na hivyo anamkufuru Roho Mtakatifu. Na dhambi inayoambatana na hayo haina msamaha kamwe, na adhabu yake ni moto wa milele. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 12 aya ya 31 hadi 32. Kumbe tunaalikwa kushiriki na kushirikiana na huruma ya Mungu ili itufae kwa wokovu wetu, kama Mtakatifu Agustino wa Hippo anavyotuambia, Mungu aliyetuumba bila sisi kushiriki hata tukomboa bila sisi kushiriki. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, baada ya kuona namna huruma ya Mungu inavyofanya kazi katika maisha yetu ikiambatanishwa na sakramenti ya kitubio, basi tuhitimishe kipindi chetu kwa yafuatayo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ni ukweli usiopingika kuwa huruma ya Mungu ndiyo kiini cha ujumbe wa wokovu. Mungu ameonyesha huruma yake tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya, na huruma hiyo hupatikana kwa namna ya pekee katika sakramenti ya kitubio. Mkristo anayeonja huruma hiyo hualikwa kuishi kwa vitendo, kwa kusamehe, kusaidia waliodharauliwa, maskini na kueneza amani. Licha ya changamoto nyingi, bado kuna fursa kubwa ya kurudisha thamani ya huruma ya Mungu katika familia, kanisa na jamii kwa ujumla. Kwa hiyo, kazi ya Mkristo si tu kujua kuhusu huruma ya Mungu, bali kuigeuza kuwa mtindo wa maisha unaotegemea neno la Mungu, unaopata nguvu kwa sakramenti na unaoshuhudiwa kila siku kwa maneno na matendo. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, ninakushukuru kwa kuwa pamoja nami katika kipindi hiki. Nipende tu kuwaasa kwamba sisi kama binadamu tu wa dhambi daima, na bila huruma ya Mungu basi uwepo wetu na thamani yetu mbele ya Mungu inakuwa haina maana. Kumbe tusionee aibu huruma ya Mungu, bali tuonee fahari huruma ya Mungu, tukijua kabisa kwamba ni katika bidii hiyo ya kiroho ya kukimbilia huruma ya Mungu tunatambua kuwa sisi ni viumbe dhaifu tulioumbwa na Mungu, na tunakiri pia kuwa udhaifu wetu ndiyo silaha yetu pia ambayo inaweza kutusaidia kupata ule wokovu tulioupoteza kupitia dhambi tuliorithi kutoka kwa wazazi wetu. Basi ulikuwa nami Frateri Amos Alexander Bwibonela, frateli wa Jimbo Katoliki la Kahama, niliyekuletea kipindi hiki. Kumbe kabla tujamaliza kipindi hiki, tuhitimishe kwa sala. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tunaukimbilia ulinzi wako, mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukiomba katika shida zetu, utuokoe siku zote kila tuingiapo hatarini, ewe Bikira mtukufu na mbarikiwa. Amina. Mtakatifu Yohane Mbatizaji, utuombee. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.